Kazi kwa pamoja. Napendelea kusema nchi hii haiendeshwi na mtu mmoja, ni nchi yetu wote, na lazima kila mmoja kwa nafasi yake achangie katika uendeshaji wa nchi yetu. Tukifanya hivyo, tutakuwa na Tanzania salama, tutakuwa na nchi yenye utulivu na amani, tutakuwa na nchi ambayo utulivu na amani utatuletea kujenga maendeleo yetu, na zile kelele kelele za wananchi zitakuwa hazipo. Kwa hiyo niwaombe sana, pamoja na maendeleo makubwa tunayoyapata, twende tufanye kazi pamoja ili tuitoe nchi yetu hapa ilipo, tuikuze kwenye hatua kubwa zaidi. Waheshimiwa viongozi wa dini, kulikuwa na swali hapa la nyumba ya mapadre, lakini kaka yangu Niwemugizi kasema ili nasema sema tu, na mimi nakwambia sikio langu limesikia. Akasema sema jengine lile la kaka yangu Baba Askofu Methodist Kilaini la tarehe 19 Machi, si ndio kakaangu? Lakini kama mnavyojua siku hiyo ndio natimiza mwaka mmoja toka mmenikabidhi hili jukumu, na nitakuwa na kazi kubwa ya kuwaeleza wananchi katika hiki kipindi cha mwaka mmoja kitu gani kimetokea. Kwa hiyo siku hiyo nitaomba unisamehe, lakini nitakutafutia kiongozi wa juu aje akufanyie kazi yako. Kilaini oye! Mwisho kabisa ni shukrani zangu. Shukrani kwa mababa askofu wote mlioko hapa. Wakati mnatambulishwa nimeona mmetoka maeneo mbalimbali, Morogoro, Ruvuma, wapi kote, Dar es Salaam kote, mpaka ndugu yangu wa Zanzibar yuko hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana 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 kwa kuja kuungana nasi katika shughuli hii. Lakini pia tumetambulishwa mababa askofu kutoka Rwanda ambao nao ni jirani wema, wameona nao waje waungane nasi. Shukrani zetu nyingi sana, na tuwaombe lisiwe hili tu, lakini mengine yote tutakayowaalika mje muungane nasi, kwa sababu kwa pamoja tunajenga jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Lakini niwashukuru pia viongozi wote, uongozi wa mkoa, wilaya, viongozi wa